Idara ya kukabiliana na majanga nchini sasa inasema kwamba watu 46,000 wamefariki kutokana na mafuriko yaliyoanza kushuhudiwa maeneo tofauti.
Na jumla ya watu 58,000 wameathirika na mafuriko huku mifugo zaidi ya 1,000 wakisombwa maji.
Na wakati huo huo, wakulima katika kaunti ya Garissa wanakadiria hasara ya thamani isiyojulikana baada ya mashamba yao kufunikwa na mafuriko.
Na kulingana na wakazi, mafuriko hayo yalianza wiki moja iliyopita baada ya mto Tana kuvunja kingo zake huku maelfu ya watu wakikumbwa na hofu ya kuhamishwa.
Na kama anavyoarifu Laura Otieno, serikali ya kaunti ya Mandera imetoa tahadhari ya mkurupuko wa magonjwa na kutoa wito kwa asasi mbalimbali kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko.
Taswira katika kaunti ya Garissa ambapo mamia ya wakulima wanakadiria hasara baada ya mashamba zaidi ya 50 kugubikwa na mafuriko. Hii ni baada ya mto Tana kuvunja kingo zake wiki moja iliyopita na kuharibu mimea iliyokuwa shambani.
We have lost all that we have planted, apart from the mango trees and the lemon trees. Everything else is gone.
And this kind of things happens every year. We are going to zero. So telling the young people to start investing or even and going into this sector may be very difficult.
Aidha, naibu gavana wa kaunti ya Mandera Ali Mohamud aliongoza shughuli ya usambazaji wa vyakula kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo bunge la Elwak. Serikali ya kaunti hiyo inadai kuwa zaidi ya watu 15,000 wamekosa makao huku ikitoa tahadhari ya mkurupuko wa magonjwa katika kaunti ya Mandera.
In terms of supplies, we are up to date. We have quite a few, but considering the long challenges and the days and many days and months ahead of us, I have no doubt that we will require some sort of support from partners and the national government.
Wizara ya Afya inapania kugawanya vyandarua milioni 15 kuanzia Jumatano wiki hii katika kaunti 22 vyenye visa vya juu vya malaria. Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na majanga, watu 46 wameaga dunia na wengine 59,000 kukosa makao kufuatia mafuriko sehemu mbalimbali nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tungependa kuomba radhi kwani watu waliofariki kutokana na mafuriko ni 46 na wala sio 46,000.